Ya kazi ya chama kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2021 mwezi Oktoba mpaka mwezi Julai mwaka 2024. Taarifa fupi hii ina maeneo kadhaa ambayo imejikita kuyaeleza. Jambo la kwanza ikiwemo idadi ya wanachama. Kwa sasa mkoa wetu una wanachama 1200, 1702, lakini idadi hii inatokana na idadi ya wajumbe ama wanachama wenzetu kuingia kwenye chama na kutoka, na hii inasababishwa na mambo kadhaa ikiwemo kustaafu kwa baadhi ya wenzetu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, lakini pia ikiwemo baadhi yetu kujitoa kwenye vyama vya wafanyakazi kutokana na competition iliyopo kwenye vyama vya wafanyakazi, lakini kwa sasa tuna idadi hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele kinachofuata ni huduma mbalimbali ambazo mkoa wa Shinyanga ama nyinyi toka Oktoba mmezitekeleza mpaka hivi sasa. Jambo la kwanza ni utetezi wa wanachama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na migogoro kadhaa ambayo wanachama wenzetu yamewakuta katika maeneo yao ya kazi, na moja ya aina ya migogoro ambayo tumeendelea kuishughulikia sisi kama chama ni migogoro inayotokana na jinai. Mpaka sasa tunavyozungumza, tuna watumishi ama mashauri matatu yenye watumishi zaidi ya wanne ambayo yanatokea halmashauri ya Msalala ya wanachama wenzetu wakikabiliwa na kadhia kadhaa, mambo ya rushwa na mambo mengineyo. Na niwape taarifa ndugu wajumbe, ni kwamba mashauri yote hayo matatu ambayo yana watumishi wanne yanashughulikiwa na chama cha wafanyakazi TUGHE kwa maana ya kusimamisha wakili, na hivi leo ninavyowaambia ipo kesi inaendelea Kahama ambapo mwakili wetu atakuwepo huko. Eneo la pili ni kwamba tumekuwa pia na watumishi wenzetu ambao wamekutwa na kadhia ya kinidhamu katika maeneo yao ya kazi. Halikadhalika TUGHE imefanya kwa namna moja ama nyingine kushiriki, lakini pia kusaidia watumishi wenzetu hawa ambao wamekutwa na matatizo ili kuondokana na matatizo hayo, na yale mashauri mengine ambayo mwajiri alidhania kwamba amewapa adhabu watumishi hao hawakuridhika, tumeyakatia rufaa kwa mujibu wa sheria kwenda Tume ya Utumishi wa Umma, na tunaendelea kusubiri matokeo ya wanachama wetu hawa ambao tumewakilisha kwenye forum hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine ambayo tunayatemu kama huduma kwa wanachama ni uwepo wa mabaraza ya wafanyakazi. Sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu tunatakiwa kutambua kwamba mabaraza ya wafanyakazi ni moja ya chombo mahususi kabisa ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria kuweza kushiriki michakato ya upangaji mipango ya taasisi, lakini pia kupata nafasi sisi kama wawakilishi wa chama cha wafanyakazi kwenda kuwatetea wenzetu katika uwakilishi huo ili kuhakikisha tunasimamia maslahi yale ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na yale nyongeza ambayo kwa mujibu wa sheria yanaruhusiwa, tunafanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Shinyanga kuna taasisi 12 ambazo kwenye kipindi chote hicho tumeshiriki nazo taasisi hizo katika utekelezaji wa mabaraza ya wafanyakazi. Zipo taasisi ambazo tumeshiriki wanatekeleza mabaraza mawili kwa maana ya kupitisha bajeti, lakini na lile baraza la tathmini ya ile bajeti tuliyoipitisha. Lakini pia zipo taasisi ambazo zinatekeleza baraza moja, na hii ndio changamoto katika mkoa wa Shinyanga kwamba taasisi zetu wakidai kwamba kwa sababu ya ufinyu wa bajeti wamekuwa wakitekeleza mabaraza moja ya wafanyakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hicho cha miaka miwili na nusu kuna mafunzo kadhaa ambayo yamefanywa na chama kupitia uongozi wa mkoa na kadhalika. Tumefanya mafunzo ya aina kadhaa. Aina ya kwanza ya mafunzo ni yale mafunzo ya kawaida ambayo sisi kama wadau wa kutoka kwenye chama na viongozi tunafika maeneo ya kazi na kutoa elimu ya umuhimu wa vyama vya wafanyakazi, na shughuli hiyo imekuwa imefanyika kwenye matawi kadhaa ambayo nyinyi pamoja na uongozi wa mkoa wameyatembelea. Na niwashukuru mwenyekiti, wajumbe hawa ambao wana nafasi nyingine kwenye matawi yao, pindi kamati ya utendaji ya mkoa ilipokuwa ikifika kwenye maeneo yao, ni watu ambao walitupa ushirikiano mkubwa na kuweza kuhakikisha kwamba kazi za chama zinaenda kama ambavyo ofisi ya mkoa ilitarajia. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo kwa ushirikiano ambao mnaotoa, na ni wito wangu kwamba azma hiyo ya ushirikiano itaendelea kadiri ambavyo itahitajika kutoka kwenu. Lakini pia tuna mafunzo mengine ambayo tumekuwa tukiyafanya. Tumeyafanya mafunzo ya kuwakutanisha viongozi wa matawi. Ni Jambo ambalo tumelianzisha mwaka jana na tunataraji kuendelea nalo. Ina mwitikio mzuri kwamba viongozi wa matawi kupitia 20% ambazo zinakuwepo kwenye matawi wanatoa kiasi kidogo ili kuweza kuunga nguvu ili mwisho wa siku waweze kupata mafunzo ambayo wao mafunzo yatawasaidia kwenye kuwaongoza wanachama wenzao mahala pa kazi. Hayo pia ni mafunzo ambayo tumefanya mwaka 2023 na mwaka huu tutaendelea nayo hadi litakavyokuwa imewezekana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma nyingine ya mafunzo ambayo imefanywa kwa wajumbe katika kipindi cha miaka miwili na nusu ni wale wajumbe ambao wamepata fursa kutoka kwenye taasisi zao kwa kulipiwa ada na waajiri wao, ambayo mafunzo hayo yanaratibiwa na TUGHE Taifa. Tumekuwa tukienda mikoa mbalimbali, miongoni mwetu tumeshiriki. Kwa hiyo pia hiyo ni aina ya mafunzo ambayo kwenye kipindi hicho wanachama wenzetu hawa wamenufaika, ama wafanyakazi wenzetu halmashauri pamoja na maeneo mengine wamenufaika kwenye maeneo hayo. Lakini pia wanachama wa TUGHE tunawaongoza pia ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye maeneo yao ya kazi, na kwa kufanya hivyo imepelekea mpaka waajiri wao kuwaona na kuwateua kuwa miongoni mwa wafanyakazi hodari, lakini pia na chama tukawatunuku vyeti. Kwenye kipindi hicho tumefanikiwa kuwatunuku vyeti wa wafanyakazi 141 kama chama, lakini pia jumla ya shilingi 93,500 zimetolewa kama zawadi kutoka kwa waajiri wao. Hiyo inatupa picha kwamba pamoja na changamoto tulizonazo, baadhi ya watumishi kuwa katika changamoto za kinidhamu, lakini wapo wachache ambao wanafanya vizuri mpaka kuwa recognized na taasisi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya huduma ya chama cha wafanyakazi ni mikataba ya hali bora. Kwenye kipindi hiki cha miaka miwili na nusu, sisi kama chama tumefanikiwa kusimamia uundwaji na majadiliano ya mkataba wa hali bora za kazi katika taasisi inayoitwa SHUWASA ambayo ni mamlaka ya maji ya hapa mjini. Kutengeneza mkataba wa hali bora za kazi ambazo kazi yake ni kuboresha pale ambapo sheria imesema angalau. Kwa hiyo forum pia inatokea kwenye baadhi ya taasisi za umma kuweza kuboresha maslahi ya watumishi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kipindi hicho cha miaka miwili na nusu ipo mikutano mbalimbali ya kikatiba ambayo kama chama inahitaji kuisimamia, ikiwemo mikutano ya matawi. Yapo matawi ambayo yamefanya mikutano yao, lakini pia zipo kamati za utendaji kwa mujibu wa katiba ambayo ni mara mbili kwa mwaka. Kwa kwenye kipindi cha miaka miwili na nusu tumefanikiwa kufanya kamati za utendaji 5 na kamati ya wanawake ya mkoa 5. Kwa hiyo pia hayo pia ni maeneo ambayo yamefanyika kwenye kipindi hicho ambacho nyinyi mpo madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, peji ya 3 ni taarifa ya mapato lakini pia na matumizi kwa kipindi hicho ambacho nimekitaja. Sasa kwenye kipindi chote hicho tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 465, lakini mapato hayo hayahusishi baadhi ya taasisi, data zake hazipo kwenye data hiyo, zikiwemo zile zinazotoka wizara, kwa sababu mapokeo pesa zake hatupokei mkoani, lakini pia zikiwemo zile za labda Wizara ya Afya na wizara nyinginezo, lakini na baadhi ya taasisi. Kwa mfano unapozungumzia labda THPA ni taasisi ambayo iko mkoa wa Shinyanga, lakini mapato yake unakuta yanaingia kwenye mkoa mwingine. Kwa hiyo mapato hayo hayapo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo matumizi ambayo tumeyafanya kwenye kipindi hicho ambayo sisi kwa katiba tunapokea fedha kutoka kwa katibu mkuu, na fedha hizo tunapewa maelekezo mahususi ili kuweza kuzitumia. Sasa kwenye kipindi hicho tumepewa orodha ya matumizi hii ambayo tumefanikiwa kuitumia katika miaka mbalimbali kama ambavyo jedwali ulilonalo katika taarifa yako linaonyesha. Yapo mafanikio kadhaa ambayo sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu tunahitaji kujivunia kwamba kwa juhudi zetu tumeweza kuwafikisha hapo, lakini pia wakati mwingine mafanikio hayo yanatokana na taasisi yetu ya chama ambayo imeweza kufanya. Jambo la kwanza ni kufanyika kwa mikutano mikuu kwa ngazi zote. Kwenye kipindi hicho tulifanikiwa kufanya mikutano mikuu ya ngazi zote pamoja na changamoto zake. Jambo la pili ni mkoa umefanikiwa kuhamasisha waajiri kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora kwa wakati. Tumekuwa na changamoto kwa maeneo machache, lakini mengi hatuna madeni yaliyokithiri kuhusu zawadi za wafanyakazi hodari kwa watu ambao wamechaguliwa. Baadhi ya viongozi wa matawi kwenda kuhudhuria semina hii ilikuwa inasomeka mkoa wa Arusha, lakini ni kwamba kuhudhuria semina ya TUGHE Taifa, tafsiri yake tupo miongoni mwetu tumehudhuria hizo semina kama ambavyo nimesema, Mwanza, Arusha, Mbeya, wapi wapi, kweli maeneo ambayo Waajiri waliwalipia watu wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kipindi hiki tumefanikiwa kufufua baadhi ya matawi ambayo kimsingi yalikuwepo awali lakini baadaye yakapotea ya private sector ikiwemo Igalilimi, Kolandoto Hospital, Kolandoto College. Hao ni miongoni mwa matawi ambayo tumefanikiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki wako wanachama wenzetu ambao wamekutwa na kadhia ya kufukuzwa kazi ambao ni watatu kutoka kwenye mamlaka ya maji KUWASA Kahama, na tumefanikiwa kuwapambania kama chama na leo hii wapo kazini wanaendelea na majukumu yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni ushiriki wa wanawake katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Hili nao ni mafanikio kwamba wanawake hawa kupitia mwenyekiti wao Comrade Misalaba na timu yake wamekuwa wakituongoza kwenye kipindi hicho kwenye siku ambayo ya wanawake duniani, na chama kimekuwa kikiwasupport kila mwaka kwa ajili ya kufanikisha mambo hayo, na wao wameamua kufanya matendo ya huruma kadhaa ambayo hapo awali pia nimeyataja. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kushuhudia ziara hiyo ikifanyika kwa ushirikishwaji mkubwa kabisa na ofisi ya mkoa. Tutaendelea kutoa elimu kwa watumishi kujiepusha katika matukio yanayopelekea kuchukuliwa hatua za kinidhamu na jinai. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni azma ya sisi kamati ya utendaji kuhakikisha kwamba tutaendelea kutoa elimu kwa wanachama wetu ili walau kupunguza wanachama ambao wanajiingiza kwenye matatizo ambayo baadaye yanawaletea aidha nidhamu, mashauri ya nidhamu au mashauri ya jinai. Hivi ninavyokuambia tuna mashauri hayo yanayoendelea na ni mashauri magumu kidogo. Kwa hiyo tuombe Mungu na tumwombee wakili wetu wa chama ili aweze kuwapigania ili wanachama wenzetu waweze kurejea katika shughuli zao za kawaida. Of course hawajasimamishwa, lakini watakapopata hukumu, hukumu ile inaweza ikatumika kuwa terminate katika ajira zao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, naomba kuwasilisha taarifa ya miaka miwili na nusu kuanzia mwezi Oktoba 2021 mpaka mwezi Julai mwaka 2024.
Michango yote ya wajumbe ni ya muhimu na tumeizingatia, na matarajio ambayo ninayo mimi, nina imani yote mliyochangia humu, yatakayoishia ngazi ya mkoa tutayatekeleza, yatakayoishia ngazi ya taifa tutayafikisha, na taarifa tutarejesha. Kabla ya kufunga, ndugu wajumbe, kikao hiki ni muhimu sana. Nyie ni wawakilishi. Nini wajibu wenu baada ya kutoka hapa? Tunaomba muendelee kufanya kazi kwa uadilifu, muwasisitize watumishi wa umma mnaowaongoza kama TUGHE ili waweze kuwathamini, muwakumbushe umuhimu wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa kufuata sheria, katibu na taratibu za nchi. Na hapo sisi hatutakuwa na kazi tena ya kujadili migogoro. Migogoro inayojitokeza wanajisahau hawa watumishi wetu. Sasa fursa kwenu, mkionyesha uwazi wa kuwashauri mkaonekana, huo ndio uongozi uliotukuka, na hiyo ndiyo sifa ya uongozi ndani ya TUGHE. TUGHE ni wawazi, na kwamba chama hiki ni chama kikubwa na kinathaminiwa sana hapa nchini. Ninawaombeni tuendelee kutekeleza majukumu yetu vizuri na tusilete maneno ambayo yatatuvuruga sisi kama viongozi. Tung'ang'anie tu kutoa hoja za kuboresha. Pengine nitumie fursa hii kuwapongeza waratibu ambao leo mmetambulishwa rasmi na katibu hapa. Karibuni sana kwenye chama chetu cha TUGHE. Tuna matumaini ujio wenu kwenye chama mtaongeza chachu ya kuongeza wanachama na kupunguza migogoro mahala pa kazi. Njia sahihi ya uongozi bora uliotukuka, wenye sifa, wenye kusifiwa ni kuhakikisha kuwa unaondoa migogoro mahali pa kazi. Hiyo ndiyo njia pekee. Kwa hiyo naomba mkatimize hili ili watumishi wetu wasiingie kwenye mitego ambayo siyo sahihi. Msisahau kuzungumzia rushwa mahala pa kazi, sio kuzuia migogoro, rushwa mahali pa kazi. Nina imani tukavunja rekodi mkoa wa Shinyanga kwamba kwa mwaka huu, kwa mwaka ujao na miaka hii kadri itakavyokuja, tusiwe na mtumishi ambaye ana tuhuma za rushwa na ukiukwaji wa kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Nyinyi ndiyo mwongozo. Kwa hiyo nawaombeni sana, Kuhusu waajiriwa wapya, tunaomba mkutane nao, ingawa changamoto zipo, lakini tajitahidini mkutane nao muweze kuwaelimisha. Tusisubiri tu elimu ambayo tutaitoa mahala pa kazi na sehemu za vyuo kwa matarajio tunayoyapanga, lakini nyinyi muwe chachu, jitokezeni, jitetee wewe kwanza, ujulikane una uwezo wa kufanya hiyo kazi. Tunapokaa kimya, maana yake kipimo cha kujua wewe unafaa kwenye uongozi unapunguza CV. Kama mnahitaji uongozi, kama mnahitaji kuendelea na kazi, hakikisheni wanachama wenu mnawapa elimu ya kutosha na kuondoa migogoro mahali pa kazi.